Mpendwa msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Sibuka TV na Radio Lindi FM, na kusalimu katika jina takatifu lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu ametupa neema na siku njema kabisa ya pekee sana machoni petu na machoni pake. Ametupa uzima, afya na nguvu tele. Ametujalia afya, ametujalia kutenda shughuli zetu kwa mafanikio, kwa sababu ni yeye atujaliaye neema hii katika kizazi hiki. Tuna sababu kubwa kabisa ya kujua mapenzi yake juu ya maisha yetu, kila mmoja wetu. Kwa nini tupo duniani? Kwa nini Mungu alikuleta? Kwa nini alinileta? Hayo ni mambo ya muhimu sana, na ya kwamba je, nitadumu kwa muda gani katika ulimwengu huu? Na pamoja na kwamba naishi na kufanya kazi na kufanikiwa sana, ni muhimu kujua kwamba je, maisha yangu yanadumu kiasi gani, yana umbali kiasi gani, nitakaa wapi na baadaye kuna nini katika maisha yangu. Kwa leo tunakwenda kupita katika neno la Mungu kujua mapenzi ya Mungu, kwa nini Mungu ametupenda hivi. Tutaangalia sana umuhimu wa kifo chake Yesu Kristo na matokeo yake. Kifo cha Yesu Kristo na matokeo yake. Mara nyingi tumesikia kwamba Yesu alikufa pale msalabani. Ni muhimu sana kuelewa kwa undani, ikiwezekana hata kwa kiasi fulani. Na sasa tumuombe Mungu tuingie katika neno hilo. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante mno kwa siku njema ya pekee sana ambayo umetukirimia uzima na afya tele. Utukuzwe mno kwa sababu ni Mungu uliyetuumba, maana hakuna mwanadamu yoyote awezaye kwamba alijiumba. Sote twajua tuliumbwa na wewe, tena kwa mfano wako. Utukuzwe mno kwa nguvu zako zitendazo kazi katika kizazi chetu juu ya uso wa dunia, kutuvuta kwako tupate kukujua na kukutumikia kikamilifu. Mbariki msikilizaji wangu na mtazamaji popote alipo, ambapo TV hii inasikiwa. Neema yako Bwana majeshi mfikirie, na nguvu zako na huruma zako zimwatamie, auone ukuu na upendo wako uliotuonyesha kwa njia ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, neno hili lipate nafasi kwa kila anayesikia, lipate nafasi kwa kila mwenye shida, lilete matokeo ya baraka, furaha, uzima na wokovu tele. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo 26, sura ya Mathayo Mtakatifu sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee na watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu, isije ikatokea ghasia katika watu. Haya ni maneno ya ajabu kabisa. Wanamtafuta Yesu wamwangamize. Marko sura ile ya 14, tutasoma tena andiko hilo katika kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 14, sura ya 14, sura ya 14 na mstari ule tutaanzia ule wa 43, 43 mpaka 50. Maandiko yanasema, basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara, na pamoja naye mkutano wanapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule aliyemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama. Basi alipokuja mara akamwendea akasema, Rabi, akambusu.
Wakanyosha mikono yao wakamkamata. Na mmoja wao, yani wa wale wanafunzi wa Yesu, ambaye alijulikana kama Petro, mmoja wa wale wanafunzi uliokuwa pamoja naye, alifuta upanga akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio. Yesu akajibu akamwambia, je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitwaa mimi? Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote, yani wanafunzi wake. Ukizungumza habari ya kifo cha Yesu, hakuna lugha itoshayo kuongea kwa kina kufikia kwa undani jinsi mateso aliyoyapitia Yesu alipokamatwa ili asulubiwe. Japokuwa Yesu tangu alipoanza kazi ya kuhubiri Injili alipitia ushindani mkubwa na wa kushangaza katikati ya jamii iliyokuwa inamzunguka na wale ambao walikuwa wafikia na wafikia na Injili takatifu au maneno ya Mungu matakatifu. Mara nyingi walimfuata wamtegee, wamkamate. Wakati mwingine alipita katikati yao akaenda zake. Wakati mwingine waliogopa, kama hapo tulivyosema, anasema wakasema tumkamate isiwe siku ya Pasaka, maana walijua kwamba siku ya Pasaka watu wanakusanyika wengi mijini, na hivyo wakikuta kwamba anakamatwa Yesu, kwa sababu wengi Yesu aligusa mioyo yao kwa kazi njema au matendo mema aliyowatendea. Aliwaponya wengi ndugu zao, aliwaponya wengi waliokuwa wanaonewa, walikuwa wanateswa, viwete, vilema, viziwi, mabubu, wasiozaa aliwatendea mema, wasiozaa wakazaa, walikuwa viwete wakatembea, hata wengine waliokufa Yesu aliwafufua. Kwa wengi waliingia katika mioyo, Yesu aliingia katika mioyo yao kwa kazi njema au matendo mema aliyowatendea. Kwa hao waliokuwa wanamvizia wakamate, si kwamba alikuwa ametenda jambo lolote baya, isipokuwa ni wivu wa kidini tu ambao uliwatesa. Walifikiri kwamba huyu amekuja kubadilisha na kuingilia kati imani zao na kuvuruga. Kumbe Yesu amekuja kuleta ukweli wa Mungu unaomfanya mtu akubalike machoni pa Mungu anapomwabudu Mungu. Lakini kwa sababu ya giza au upofu wa kiroho ulikuwa umeifunika dunia wakati ule, ulikuwa kiwango cha juu sana. Hakukuwepo na injili ya kweli iliyohubiriwa iliyosababisha kwamba ilete mabadiliko katika maisha ya watu. Watu walienda mahali pa ibada, walirudi walivyokuwa, walirudi na magonjwa yao, walirudi na tabu zao, walirudi na huzuni zao, walirudi na mashaka yao, walirudi na kukata tamaa kwao. Hawakupata pumziko lolote wakati wote walipokwenda kwenye ibada zao. Na hicho ndicho kilimfanya Mungu aje, kwa sababu aliona jinsi ambavyo watu walioumba waliopotea kwenda mbali, na sasa wanatafuta huyu Mungu wapate kupumzishwa mioyo yao, kwa sababu wanapita kwenye tabu, lakini hawakufanikiwa. Ndio maana Mungu akamtuma mwanaye wa pekee. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alitupenda wakati tu waovu, alitupenda, alituhurumia, na hakuna yeyote aliyekuwepo wakati ule aliyeweza kujiokoa au kujiletea tumaini katika maisha yake. Hii ndio sababu sasa Mungu akaamua kufanya mpango mkubwa mgumu wa kuhatarisha maisha na kuhatarisha maisha hata kutoa kifo chake kabisa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa tunapoongea kitu kuhusu habari ya kifo cha Yesu, tunaongea jambo kubwa la kipekee.
ambalo Mungu alilifanya juu ya uso wa dunia kwa ajili yetu wanadamu, kwa ajili yako ndugu yangu msikilizaji, kwa ajili yako ndugu yangu mtazamaji, kwa ajili yako wewe ambaye hata pengine hujawahi kusikia neno la Mungu popote au hujawahi kwenda popote pa ibada kusali. Mungu alikuja kwa ajili yako, alikupenda upeo, kwa sababu dhambi ilihukumiwa. Baada ya Adamu kutenda dhambi, dhambi ilihukumiwa. Mungu alitamka tamko kwamba yeyote mwanadamu sasa malipo ya dhambi aliyoitenda ni hukumuni, yani jehanamu ya moto. Hii ndio ilikuwa ni hukumu ambayo hakuna ambaye angeikwepa hata mmoja. Hakuna ambaye angepata ukombozi au suluhisho la hukumu hiyo. Hakuna hata mmoja. Ufahamu kabisa dhambi au maisha ya mtu thamani yake hakuna bei duniani. Hakuna. Hakuna bei ya kusema hapa naweza kulipa au kumnunua mwanadamu au mwanadamu kujiokoa juu ya dhambi yake au maisha yake ya kutengana na Mungu. Hakuna. Na ndio maana tunapohubiri lazima ujue, kwa sababu mahubiri ni habari njema au ni namna tunatangaza njia pekee ambayo Mungu aliileta inaweza kumwondoa mtu katika maangamizi yanayomjia mbele, lakini hata anapoishi ulimwenguni aishije katika maisha ya hali gani? Je, maisha ya kilio, maisha ya mateso, maisha ya huzuni, maisha ya uharibifu, maisha ya dhambi au maisha gani? Kwa hiyo Yesu alikufa msalabani, alihukumiwa kifo kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, kwa ajili ya malipo ya adhabu aliyotoa Mungu kwa mtu mwenye dhambi iliyodai fidia kama angetaka kupona. Sasa fidia, Biblia inasema fidia yao ina gharama kubwa, haina budi kubaki hivyo hivyo. Kuna watu kama tungekuwa na leo wanadamu waliopo juu ya uso wa dunia, tungesema kwamba labda kuna matajiri ambao wana pesa za kutosha, wengine wangeweza kulipa ili wajipatie maisha ya milele ya salama, kwa sababu wana uwezo, ni matajiri, wana mali, unaona, hawajapungukiwa chochote, lakini hakuna bei au gharama iwezayo kumfidia mwanadamu apate kibali machoni pa Mungu tena. Maana hakuna fidia. Maandiko yanasema fidia ya dhambi zao ni kubwa kiasi ambacho hakuna awezaye kuilipa. Hakuna. Wewe huwezi, mimi siwezi, hakuna aliyeweza. Na wote waliokufa, matajiri wengine walikufa, alafu wakaenda mahali pa mateso milele na milele, na mpaka leo wako matesoni. Sasa Biblia inasema kifo cha Yesu kilikuja kuleta jibu la dhambi yetu iliyotendwa pale Eden. Watu wengine wanaita dhambi ya asili, yani dhambi aliyoitenda Adamu. Hiyo dawa yake ni ukombozi tu katika Yesu Kristo. Hakuna dawa nyingine. Hakuna. Wala huwezi kulipa. Hata ungekuwa bilionea, ungekuwa milionea, hata ungekuwa na uwezo, ungekuwa na mamlaka yoyote juu ya uso wa dunia wote, huwezi kujilipa. Kifo cha Yesu peke yake ndicho kilichoweza kulipwa. Na baada ya dhambi, dhambi haikuleta kitu kimoja kwamba hasara ya kupotea hukumuni mwa Mungu, lakini dhambi ilisababisha, ilifungua mlango wa kukusanya, kuleta magonjwa juu ya mtu.
Ndio maana leo kuna magonjwa ya kutisha. Leo ungeenda hospitalini ungelia machozi, ungepita kwenye nyumba za watu ungekuta kuna vilio. Ungeona maisha, ungeweza kuona moyo wa mtu ulivyofikia kiwango cha mwisho cha kuvunjika moyo na kukata tamaa. Ungeona hali halisi ya sura ya mwanadamu katika moyo wake, ungeona kabisa ni ya mashaka, ni ya huzuni, ya vilio, ya kutafuta suluhisho juu ya tabu hizo. Na hata hapa ulipo msikilizaji wangu, inawezekana kabisa hata wewe unapita katika mambo magumu mazito, ungependa tokee mtu wa kukusaidia, na ungependa labda umejitahidi hata hivyo kwenda hapa na pale utafute suluhisho la maisha hayo, mpaka leo hujapata. Kwa nini? Uharibifu huu uliompata mwanadamu uliletwa na shetani. Na shetani si mtu, ni kiumbe ndio, aliumbwa na Mungu, lakini aliyeasi na kuharibikiwa kabisa, na kwa sababu kubwa ya maovu yote tunayoona juu ya uso wa dunia au maovu ambayo wanadamu wanayaishi na kuyatenda, ambayo ni ya huzuni, ya kutisha, ya kumkasirisha Mungu. Lakini Mungu kwa rehema zake, rehema ambazo huwezi kuzisimulia zilivyo kubwa. Maandiko yanasema Mungu alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Unajua ni rahisi kumpenda mtu mwema, lakini mwenye dhambi tena mwovu, anayechinja mtu mwingine, anayeua mtu mwingine, anayechawika mtu mwingine, anayedhulumu mtu mwingine. Si rahisi sana mtu kama huyo ukamfikiria kumtendea mema. Lakini Mungu akijua kabisa kwamba binadamu ametekwa, ametekwa roho yake, fahamu zake, maisha yake yote yako chini ya himaya ya shetani, na ya kwamba hawezi mwanadamu kutoka hapo. Maisha yake yote yamefikia hapa, yamefungwa katika kifungo cha shetani, katika minyororo ya dhambi ambayo hawezi kutoka. Ndio maana unaweza kukutana watu wengine wanatenda mambo maovu, lakini wamefika mahali ambapo wanataka watoke wayaache, wanashindwa. Mwingine amefungwa na ulevi, mwingine amefungwa na ukahaba, na amefungwa na maisha machafu, muuaji, amepagawa na roho ya kuua, ni mchawi, Amejaa ushetani wa kutisha. Hata tunashangaa kwamba huyu ni binadamu anaua watu namna hii. Kwa dunia kumekuwa vilio, kumekuwa vitisho, wanadamu wakiangamizana wenyewe, wakidhulumiana wenyewe, wakitendeana mambo ya ukatili wenyewe, wasijue yuko Mungu aliyewaumba anayetazama na ambaye anachukia. Na ndio maana sasa akamtuma Yesu Kristo. Tumesoma maandiko yanasema kwamba Yesu aliwaambia siku mbili zimebaki tu ni Pasaka, na mwana wa Adamu au mwana wa binadamu, Yesu alizaliwa na binadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ndio maana aitwa mwana wa Adamu. Maandiko yanasema akawaambia mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Wakati watu wanatazama hao wanaomtia kama wakuu wa dini, Yesu anaona ni wenye dhambi tu, kwa sababu wana mawazo ya kuabudu Mungu, lakini ndani ya mioyo yao ni wauaji, wamejaa wivu, fitina. Wanaabudu kwa midomo, wanaimba kwa midomo, wanasema maneno ya Mungu kwa midomo, ndani ni wauaji, wazinzi, walevi, makahaba, wadhalimu, lakini wanasema wanamwabudu Mungu, wakati kumbe mbele za Mungu ni wapagani sawa na mtu ambaye asiye na dini, hana dini yoyote.
Lakini wamejaa mawazo ya ibada yasiyofika kwa Mungu kamwe, ambayo mbele za Mungu wanapoabudu ni machukizo. Haiendi mbele za Mungu kama kitu cha kumfurahisha Mungu, kinaenda kama kitu kilichooza, kilicho kichafu, kisichofaa. Ibada bila wokovu ni machukizo kwa Mungu, ni uchafu, ni dhihaka. Ndio maana Mungu alileta njia mpya sahihi ya mwanzo wa ibada ya kweli. Siku moja Yesu anatembea na hubiri Injili alipokuwepo hapa duniani, akafika kwenye kisima kimoja cha mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Yakobo, alichimba, watu walikitumia kuchota maji huko. Sasa Yesu akiwa amechoka alienda hapo apumzika, akae kisimani. Ukweli Yesu sio kwamba alikwenda pale kale alichoka, alikuwa na lengo na shabaha, kwa sababu hakuna popote Yesu alipokwenda bila shabaha, bila kupatia, bila kujua kitu gani atakutana nacho pale. Alijua kabisa kuna mwanamke ataenda kuchota maji pale, kahaba anayevunja ndoa za watu, asiye na huruma, ameharibu ndoa za watu. Wanawake waliokomolewa na wanaume zao wanaishi maisha ya dhiki na watoto. Mali zote amepora huyo kahaba kwa mwanaume huyo, amegiribuliwa yule mwanaume, mali zote amepeleka kwa kahaba, nyumbani hakuna salama. Na ndicho ambacho wengi wanafanya. Inawezekana hata mmoja wapo unayesikia. Je, hebu angalia, je, huna mke wa pembeni au wake wa pembeni? Na vipi nyumbani kwako mke wako ameridhia? Amekubaliana? Lakini hata kama mke wako angeridhia, je, Mungu aliyekuumba ameridhia? Mungu aliumba mke na mume peke yake, wawili akawafanya mtu mmoja. Kwa yale ya kuzoazoa kuoa huwa ni mawazo yako, wala si Mungu, wala si asili ya Mungu, wala Mungu hakuumba wake wawili wa Adamu. Aliumba mke mmoja, kumaanisha kwamba mtu anatosha kuwa na mke mmoja. Huo ndio mpango wa Mungu. Umepataje kuzoa wanawake pembeni huko na kule? Unatenda kinyume na maagizo na msingi wa Mungu. Maandiko katika Marko Mtakatifu sura 10 anasema Mungu aliumba mume na mke wawili tu. Wengine wakajaribu kumuuliza, mbona sasa Musa alitoa taraka? Musa alitoa taraka kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Watu waliona ni wagumu, wanang'ang'ana kuanzisha ndoa, wanang'ang'ana kuvunja ndoa, waoe wanawake wengine. Sasa Musa alipoona wamesonga mpaka wanataka wengine kumuua, akawaambia okay, toeni taraka. Lakini Biblia inazungumza Yesu alipokuja, wakapenda kumuuliza, kumbe amejiingiza kwenye mtego. Mimi nasema labda afadhali wasingeuliza labda, lakini Yesu pengine alishawishi kwa roho aliyepo duniani waulize swali, aweke msingi imara wa asili ya ndoa ya kweli kutoka kwa Mungu. Maandiko nasema wakamuuliza, nyi halali kuacha? Akawaeleza iliandikaje, iliandikwaje? Wakaeleza Musa alitoa taraka, asema Musa alitoa taraka ugumu wa mioyo yenu. Na vipi leo? Akamwambia kila atakayemwacha mke na kwa mwingine, huyo ni mzinzi. Na mzinzi kama haendi mbinguni kabisa, hata angesali ibada 100 au 1000 kwa siku, hata angetoa sadaka kubwa mamilioni, hapo anapoabudu anapoteza, anatumbukiza kwenye shimo, shimo ambalo ni tumbo la watu wale wanywe washibe waende zao. Ibada ya kweli lazima ianze katika moyo wa mtu. Ndipo Yesu akaongea katika Yohana ile 4 mstari 23, wakati mwanamke anasema inawezekana wewe ni nabii, sisi tunaabudu kule na kule. Yesu akamwambia mwanamke, sikiliza, zingatia ninayosema, toka kwenye mawazo ya kizamani ya upotofu mliodanganywa na kudanganywa. Nataka kuambia saa inakuja na sasa ipo, Waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa sababu gani? Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli, sio roho na uongo. Wamwabudu kutoka rohoni. Wanapozungumza wazungumza kutoka rohoni, sio kutoka akilini. Wamaanishi kwamba ni kile kitu kilichoko ndani, maana ndani ya moyo wa mtu Mungu anasema kunatoka mawazo mabaya, uadui, uwaji, wivu, fitina, faraka na kila tendo baya kutoka Ibilisi. Kwa nini mwanadamu amejazwa uovu? Kwa sababu alikuwa mtupu. Moyo wa mtu lazima ujae vitu fulani. Kama hujajaa Mungu maneno yake, utajaa maneno ya shetani, utajaa tabia za shetani, utajaa mwenendo wa shetani, na ndicho kitakachokutoka. Kwa sababu moyo wa mtu hauwezi kutoa ambacho hakikupandwa ndani. Ibilisi amepanda uovu, mawazo ambayo yanaingia kwa kutazama macho, kwa kusikia, kwa kufikiria, yote yanajaa moyoni. Hata mtu akitaka kuua, anataka ndani ya moyo wake, mwisho anaamua kwenda kutekeleza. Sasa Yesu wakamkamata jioni ile, wakamsumbua, wakamtesa usiku kucha. Yesu anashangaa, ameenda kuomba, anaona kundi la watu, alafu mbele yake yuko mwanafunzi wake yule ambaye amekaa naye miaka 3 akishuhudia wema wa Mungu na matendo ya Mungu, uzuri wa Mungu, lakini ameona pesa ni za thamani kuliko uhai wa mtu. Ndio maana leo kuna watu wanaua, wanamwaga damu za watu bila kuogopa. Ole wako unaua watu, hukumu inakuja kali ya kutisha, na kama hutaikwepa, dawa peke yake ni kutubu dhambi zako na kuziacha, ili Mungu azifutilie mbali, akupe maisha mapya, uanze kutembea katika njia za Mungu, mawazo ya Mungu, sheria za Mungu, mwenendo wa Mungu. Hii ndio sababu ya Injili kuhubiriwa, utangaziwe kwamba uache tabia ulizo nazo, umgeukie Mungu wako kwa njia ya Yesu Kristo aliyetumwa kutufia pale msalabani. Kifo cha Yesu kilikuwa cha kulipa deni la dhambi nyingi ambazo mtu alishindwa kuzilipa. Damu ndio ilikuwa fidia ya dhambi zetu, sio mapesa, sio madini, sio chochote kingine. Maisha ya mtu. Kwa nini damu? Damu ni uhai. Kwa ina maana uhai wa mtu ulipotea machoni pa Mungu. Maisha ya mtu ilipotea. Unajua kabisa Mungu alipomuumba siku ile mtu, alipofinyanga ile donge limesimama mbele yake, alipulizia pumzi ya uhai katika pua yake, mtu akawa nafsi hai. Alipofanyika kuwa nafsi hai, maana uhai wa Mungu umeingia ndani, umelifanya uzima lile dongo likawa mtu. Kwa huyo mtu ndiye aliyemkosea Mungu. Huyu ndiye alienda kwa shetani, akadanganywa na dhambi ya shetani akatenda. Kwa alipotenda dhambi akatoka kwa Mungu, akatoweka. Dhambi zinamtoa mtu kwa Mungu, hata angefanya chochote. Dhambi zinakutenga na Mungu wako. Dhambi zimehukumiwa kutupwa motoni kama takataka chafu zisizotakiwa machoni pa Mungu. Pamoja na mwenye dhambi. Dhambi ni mali ya shetani. Unapotenda dhambi unakuwa mtumishi wa Ibilisi, chombo cha shetani cha kusambaza madhambi duniani. Ndio maana matendo yoyote ya dhambi ni machukizo kwa Mungu. Starehe zozote za dhambi ni machukizo machoni pa Mungu. Unamchukiza Mungu, unatenda dhambi hizo mbele za uso wake, unamkejeli, unamdhihaki, unamdharau, isipokuwa unamheshimu Ibilisi.
Wakati Mungu ameumba matendo ya kwamba tuitende, hakuumba dhambi. Dhambi zimezaliana kwa uasi wa shetani. Na ndio maana leo tunapohubiri, nini maana ya kuhubiri? Kwa kusudi gani? Ili mtu ageuke, atambue dhambi ni mbaya, dhambi ni uovu, ni uchafu, dhambi ni laana, dhambi zimesababisha kutenga na Mungu. Usijue ujue, dhambi zimekutenga na Mungu. Japo kwa Mungu amekuumba vema kwa namna ya ajabu ya kupendeza, lakini umeshindwa kutambua. Ibilisi amekukoroga, amevuruga ufahamu, amekuweka mbali na wema wake shetani. Kwa shetani amekuvuruga, amechafua maisha yako. Kwa machoni pa Mungu unanuka, ni mfu, ni takataka ambazo zitapaswa zitupwe jehanamu. Uozo wowote usingeweza kukaa nao. Ungependa idha ufukie kwenye shimo, uchimbe jembe na jembe ufukie, au kama ni matakataka ungepiga moto kiberiti. Sasa dhambi ni takataka, na mwenye dhambi anajifanya kuwa takataka. Kwa namna hiyo anakuwa tayari kutupwa motoni, ziwa la moto. Hilo ni mahali pa kutupa matakataka yote. Mungu asafishe dunia, ailete dunia mpya. Maandiko yanasema ambayo haki inakaa ndani yake. Dunia hii haki hamna, ni udhalimu na dhuluma tu. Ndio maana hata yule angedhaniwa kwamba na haki anatenda uovu hata kwa siri au kwa hila. Anaweza kuchekea machoni pako, lakini kumbe anakuotea, anajiandaa akumalize, anakutegea. Ndio maana watu leo hawaaminiki, hakuna anayeaminika. Sasa Mungu anataka tuaminike tukiwa hapa duniani. Tutaaminikaje? Kwa njia ya kumkubali yeye, kutubu dhambi zetu, kujitambua kwamba ni waovu tu, ibada zetu ni bure, tunapoteza muda, tunamtaka Yesu, tunamhitaji Yesu ili aanzishe ibada ya kweli ndani. Ibada ya kweli inaanza na Yesu kuingia ndani ya moyo wako. Unapomkubali kwa maneno kama haya tunahubiri kwamba kweli na mimi ni mwenye dhambi, maneno haya yanayozungumzwa na mimi nimo, maana sijaokoka kweli. Kusali na sali, lakini kusali bila wokovu Biblia imesema ni bure. Matendo yote ya haki, kuna mwingine anasema mimi sitendi dhambi. Maandiko yanasema matendo yote yanayodhaniwa ya haki ni uchafu machoni pako. Kwa nini? Unatenda hujampokea Yesu moyoni mwako. Unatenda mema wakati ibilisi yuko ndani, ili shetani awadanganye watu. Ibilisi ana mbinu, anaweza kutenda jambo jema ukafikiri akakuongoza kutenda jambo jema, akakuweka katika muundo wa kuwa mwema mwema mwema, ili udanganyike usifanye maamuzi ya kuokoka. Mwanadamu hatahukumiwa kwa sababu ya madhambi yale, atahukumiwa kwa sababu ya kukataa sadaka ya pekee ambayo Mungu ameitoa kuonyesha kwamba ni malipo kwa dhambi zote alizotenda Adamu pale bustani ya Edeni. Kwa kila mtu, hata asiyewahi kuiba, kuchinja, kufanya nini, lazima ampokee Yesu moyoni mwake kwa kutubu dhambi zake zote. Kama mtu aliyezaliwa chini ya dhambi, Yesu aingie ndani yako, asafishe moyo wako na kubadilisha, akupe maisha mapya sahihi safi ya kumcha Mungu kweli kweli. Hapo ibada ya kweli inaanza. Ndio maana Yesu anasema saa inakuja na sasa ipo. Wakati Yesu anazungumza hii, alikuwa anawaambia saa inakuja, maana yake anaenda kuleta ukombozi pale msalabani kwa kifo chake, ili kuanzisha ibada inayotakiwa machoni pa Mungu. Kila mmoja akubali kumpokea Yesu kwamba alinifia mimi. Kule kutokuokoka manake kumdharau Mungu kwamba umehangaika bure. Ni sawa na mtu angekupikia chakula wakati anajua wewe una njaa, ni saa ya kula, alafu wewe ukadharau chakula, unasema kwani umepika cha nini? Alafu kaondoka zake huku amekigharimia, ametoa pesa, amenunua akiwa na moyo mzuri. Kwa Kwamba nimpikie chakula ale ili apate vizuri, ajisikie afya nzuri katika mwili wake. Alafu wewe unasema kwenda wako, kwenda na chakula chako huko. Huko amekigharimia, ni machukizo, ni dharau, ni kejeli. Amejali kabisa akijua kwamba unastahili kula, lakini unapuuza. Unaonaje? Ndivyo Mungu alivyofanya. Na ndio maana Yesu siku moja alitoa mfano, anasema mtu mmoja aliandaa karamu. Alafu akawaita watu, akawaambia, wana, vitu vyote viko tayari, njoni sasa kwenye karamu. Watu wakakataa. Mwingine akasema mimi naenda shambani kwangu, mwingine akasema sijui nimeoa, sijui mwingine ninafanya nini. Alafu chakula kimeandaliwa, karamu mtu amegharimia. Karamu ni chakula kinachoandaliwa kwa gharama. Wakaenda zao. Sasa ndio maana Injili, neno la Mungu ni mwaliko kwenye karamu ya Mungu, kwenye ushirika na Mungu. Maana umepoteza ushirika na Mungu, umepoteza kushirikiana Mungu maisha yako. Wokovu ni ushirika pamoja na Mungu, maisha yako, maisha ya Mungu yawe pamoja. Mungu akurejee, wewe umrejee na Mungu akurejee. Mlioachana mpokeane, mshikamane, muwe pamoja, ili tabu zako mwanadamu azishughulikie yeye, maana wewe zimekushinda. Kama zingekushinda usingekuwa mlevi, usingepinga wokovu. Wokovu ndio maisha ya Mungu, roho ya Mungu. Wokovu ni Yesu Kristo. Unapopinga na kusema unasali tu, unajidanganya. Na wewe unahubiri bila kuhubiri wokovu, watu watubu dhambi, wewe hukumu yako ni kali, maana unafanya mbinu ile ile ya shetani kuwadanganya watu waendelee kama wanasali, lakini wanaingia na madhambi bila kutubu, wanatoka na madhambi. Wengine wamevaa hirizi, wengine wana mazindiko nyumbani, lakini umewapa uzee wa kanisa au uongozi katika ibada yako au mahali unaposali, lakini wauaji, wazinzi, wanavaa madudu ya shetani, waanga usiku, lakini umewapa cheo. Hukumu yako ni kali. Unaongozaje wewe mwenyewe kiponi? Tena mwingine umevaa na wewe hirizi, unaendesha ibada lakini umevaa hirizi, umetoka kwa mganga wa kienyeji. Acha, hukumu yako ni kubwa zaidi ya wale wahubiri unaowahubiri, kwa sababu wewe ndiye hasa ulipaswa kusema kweli hata kwa gharama ya kifo, lakini waambie watu watubu dhambi waziache. Leo watu hawataki kuambiwa ukweli, wanataka kuambiwa kutiwa moyo, kudanganywa danganywa. Na wengine wanaendelea kuliwa na watu ambao wanataka kila kilicho cha Mungu alipie fedha. Huyu ni muuaji tu, ni mtapeli, anakutapeli. Wapi na wapi Yesu alihubiri Injili kabisa, alafu watu wakaanza kuchangia, yani wakaanza kununua uzima, kununua afya. Wapi? Alafu nadanganywa wengine mpaka wanadanganywa, sema udongo, amuombe udongo. Mungu anabariki pale unapokoka. Kitu unachokigusa kitabarikiwa. Sio ukaleta udongo waombewe. Wengine sio wanapuliza ni wapi? Yaani vitu vya aibu vya ovyo, alafu unatoa mapesa mengi. Ukiambiwa ukweli uende hapo, utaenda kwa huyo anadanganya. Kwa nini? Hiyo ni nguvu ya shetani. Kwa nini anakokota watu hao? Kwa sababu hiyo haina madhara kwa shetani, na tena ni kazi ya ibilisi kudanganya, kuwadanganya watu, aonyeshe kitu kama cha kimungu, lakini kumbe ni ya kishetani. Mtu mmoja alikuwa anahubiri, lakini hakuwepo mtu mwenye macho ya kiroho kumwangalia huyu mhubiri kweli ni mhubiri wa kweli. Akakuta kuna joka mgongoni kwake linalotema mate, lakini wengine wote hawaoni, alafu ndio linawapumbaza kwa kutema mate yale. Wewe unafikiri ni rahisi tu mtu kukusanya watu? Umelogwa, umechawikwa, umezindikwa, umepulizwa na nguvu ya kuzimu, ya pepo, ya ushirikina kutoka kwa shetani. Toka huko, acha ibada hizo, jiepushe, mwamini Yesu kweli, tubu dhambi zako, Yesu akuokoe, abadilishe maisha yako.
Njia ya mbinguni haiendi kwa urahisi, kwa udanganyifu hiyo. Mara maji, mara mafuta, mara keki, mara vitumbua, mara sijui nini, mara mapresha, maxperi. Wengine mpaka wanalishwa hata wadudu. Yaani watu wanafanya kufuru juu ya mtu aliyeumbwa na Mungu. Wewe ole wako, unaendesha maibada hayo, makusanyiko hayo, hukumu yako inatisha, hutakwepa. Na nakwambia, nasema kama mtumishi wa Mungu, hutadumu kwa jina la Yesu. Acha, tubu dhambi yako, hubiri neno la Mungu la kweli kama kweli wewe unataka kuambia watu njia ya kweli. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kutambua Yesu alisulubiwa, alikufa, wakamtesa kwa mateso mengi. Lakini kwa njia ile mateso yale kwa maana yake nini? Nataka kuambia kwa nini Yesu aliteswa. Mateso yale ndio uliostahili wewe na mimi kwa sababu ya dhambi zangu, ili kwa adhabu ya kuadhibu dhambi juu ya mwenye dhambi. Kwa Yesu alivaa mwili wako kiroho na mwili wa dunia kiroho. Yesu alichukua, alibeba dhambi zote za watu wote, alizikusanya juu yake. Na kwa maana hiyo akawa mwovu kwa ajili ya waovu, ili waovu wawe watakatifu, wawe safi. Japo kwa Yesu hakutenda dhambi, lakini alichukua madhambi yao yote kwa mamlaka yake yote. Hii ikasababisha asulubiwe, kifo cha kutisha, kifo cha mateso, kifo cha huzuni, kifo cha maangamizi. Yesu aliteswa kwa ajili yako. Kwa nini unaendelea kutenda dhambi? Kwa nini ndugu hutaki kuokoka? Huu ni wakati wa wokovu, ni wakati wa kumgeukia Yesu, wakati wa kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante kutuletea sadaka ya Yesu Kristo. Na sadaka hiyo ina nguvu ya kumbadilisha mtu. Neno hili lina nguvu ya kubadilisha ukilikubali ndani ya moyo wako. Maandiko yanasemaje katika Warumi 10:8? Yanenaje ile neno li katika kinywa chako, neno tulihubiriwa. Kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini anapokea haki. Haki ya nini? Ya kusamehewa, haki ya kuhurumiwa, haki ya kurehemiwa na Mungu. Alafu kwa kinywa anatamka kwamba Yesu niokoe, anapokea wokovu. Hii ni njia rahisi tu. Mungu hakuweka njia ngumu ya kwamba iwe njia ngumu. Aliweka njia rahisi inayoweza kumfanya kila yeyote aweze kupokea wokovu bure kwa Mungu, njia ya toba. Leo tubu dhambi zako, tubu dhambi zako ndugu, bila kujitetea, bila kujizungusha. Hata ukatae, hata uwe mkali kiasi gani, hata udhihaki au tukane, wokovu ni lazima kwako. Kama vile kifo ni lazima, wokovu lazima kwako. Hutakwepa, maana utatokea mbele za Mungu ulivyo. Ndivyo utakapotambua kwamba ole wangu, kumbe nilipoteza nafasi ya bure ya thamani isiyolipiwa pesa ya bure. Kuamini tu. Baada ya kusikiliza, mtu anasikiliza alafu anaelewa, anajitambua, anaamua, anatubu, anasamehewa. Huo ndio unaitwa wokovu. Wala hakuna gharama kubwa, wala ni toba tu ndio gharama yake. Kutubu tu, kukubali tu. Maandiko yanasema ukikubali utakula mema ya nchi, utakula mema ya Mungu. Mungu anataka akufanye mtoto wake, akutoe. Wokovu ni kutolewa kwenye majaa, matakataka, maovu. Mtu mmoja alipata neema, Mungu akamchukua akasema, tazama duniani kulivyo. Aliona watu walivyo wachafu, alafu wananuka. Wakati sisi tunasema yule mtu anapendeza, oh, yule jamaa ameumbwa. Kwa Mungu anaonekana maoza oza tu, maoza.
Ni ngozi chafu, ile sura unaliona vizuri, machoni pa ni chafu, linatisha, ni bovu, linanuka. Wewe unajipaka manukato kama vile unapendeza, unanuka. Unanuka kwani dhambi. Ndio maana kila siku lazima uoge. Kwa nini unanuka? Ungeacha usioge siku 3 au wiki, ndio utanuka kabisa, kuonyesha kwamba umeoza. Huo mwili unakuendesha ni mchafu, hauna sifa machoni pa Mungu, lakini sasa ndio wenye nguvu ya kukupotosha. Leo muamini Yesu Kristo akugeuze, akubadilishe. Maandiko yanasema anatufanya kuwa wapya, anatupa na mamlaka ya kutawala miili yetu. Unajua kwamba wewe ni roho, sio mwili. Unavaa mwili ndio, lakini wewe ni roho. Nimekuambia kwamba mtu aliumbwa likawa dongo, lakini halina uhai. Mungu akaenda akalipulizia pumzi ya uhai, ndipo likafanyika mtu. Kwa lakini ni mwili. Ndio maana ye Mungu anahukumu Adam, anasema wewe ulitwaliwa udongoni, utarudi udongoni. Hilo ni mwili lote litarudi udongoni. Mtu anapokufa anachomoka ndani ya mwili, linaanguka chini, lakini yeye amefyatuka, ni roho. Huwezi kumuona kwamba huyu anaondoka, hapana. Anachomoka ni roho. Unaliangalia limwili lake linaanguka, mnasema amekufa. Mtu hafi isipokuwa ametoka kwenye limwili, limekufa, limechoka, limezidiwa, linaanguka chini puu. Mnaanza kulia, mtu hayupo hapo. Kama ameokoka mnalia bure, mwenzenu amerudi nyumbani kwa Mungu Baba yake. Kwa sababu ukiokoka katika wokovu sasa unatoka unaenda kwa Mungu moja kwa moja kupumzika. Lakini ukifa dhambini moja kwa moja motoni, unaingia na mwili unaitwa wa kiroho motoni, lakini unaendelea kujisikia kwa mateso yale makubwa ya kutisha kuliko ulioteswa duniani. Na ndio maana unasema heri wokovu ukiwa hai. Wokovu hakuna wokovu baada ya kifo. Kuna watu wengine wanadanganya watu, wanasema oh, mtu unamwombea sara, sijui kuna sara gani, sara gani. Zingine zinaitwa za wafu, sijui za nini. Zingine za kuhamisha mtu atoke wapi. Nani unamhamisha wewe? Mungu anataka mtu atubu akiwa hai, aongee na mtu kama hivi ninavyoongea, naongea na wewe kwa uwezo na mamlaka ya kimungu, nazungumza kwa amri ya Mungu. Mungu yu pamoja nami, ananiambia tamka haya kwa Roho Mtakatifu. Yule anayesikia yamponye, yamuokoe, yamtoe katika shimo la uharibifu na kumweka mahali salama kwa Mungu. Leo muamini Yesu Kristo. Kubali wewe ni mwenye dhambi, unahitaji toba. Maandiko yanasema tukijifanya hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo moyoni mwetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8-9. Ukisema kwamba mimi sina dhambi, unajidanganya mwenyewe. Ni sawa na mtu amejaa matope anasema mimi sina matope. Watu wasema huyu sio mwache, amechanganyikiwa. Usema huna dhambi wakati Mungu anasema una dhambi, unajidanganya mwenyewe. Lakini maandiko yanasema lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondoe dhambi zetu zote na udhalimu wote, atusafishe kuwa mali yake, maana Mungu ni mtakatifu. Ndugu yangu, Mungu ni mtakatifu na dhambi imeshahukumiwa. Toka dhambini uje kwa Yesu Kristo, mkubali Yesu. Mchana wa leo ni nafasi yako, nafasi ya wema wa Mungu usio na kipimo. Huruma za Mungu zikupe. Mungu akupe nafasi ya kuitwa mtoto wa Mungu, uingie katika idadi ya jeshi kubwa waliojaa mbinguni, waliotubu dhambi zao toka karne na karne. Mungu anakungoja wewe tu upate maamuzi ya kutubu dhambi zako, uingie katika idadi ya wanaokwenda mbinguni. Leo ni siku ya wokovu wako. Leo ni siku ya upendo wako. Maneno hayo nahubiri ni upendo wa Mungu.
Mungu amenitumia mimi, ananitumia mimi kama mwanadamu. Angekuja Mungu usingesikiliza, ungechanganyikiwa, ungekufa. Na ndio maana hata Yesu ili atupate ilibidi avae mwili, iwe rahisi kuongea na sisi. Angekuja kama Mungu tungeyeyuka, wala hakuna angesikia anaongea nini. Ungesikia labda radi, tetemeko na ngurumo, kumbe Mungu anasema. Siku moja Israeli wakamwambia Musa, we Musa, kila siku wewe unasema unaongea na Mungu, alafu unasema Mungu amesema, amesema, Mungu amesema, Mungu amesema. Kwani wewe peke yako tu? Kwani si Mungu hawezi kusema nasi? Wakishindana naye, Mungu akasema, Musa, wache, usibishane, waambie wajitakase, tuonane kesho kwenye mlima ule. We, ilikuwa hatari. Wakajitakasa bila kuona, si wanadamu walivyo, ndivyo tulivyo wanadamu. Pengine hata we mbishi, mkaidi, unasema Mungu yuko wapi? Wamemwona wapi? Wamedanganywa na nani? Wamedanganywa hawa. Wengine wanasema hawana kazi hawa. Wengine wanasema wanavuta dini yao. Wengine wanasema wanatafuta pesa. Hatuna haja ya pesa, tuna nguvu ya kufanya kazi kama wewe. Lakini Mungu ametuita tuhubiri Injili, kazi yake Mungu ambaye yeye angehubiri hapa, ametutuma tuhubiri kwako, maana sisi tu mali ya Mungu na watenda kazi pamoja na Mungu. Muamini Yesu, acha ubishi. Unajua Israeli wakafanyaje? Kesho sasa Musa, Mungu amesema hivi, jitakaseni kesho, haya kusanyika kwenye mlima. We, Mungu aliposhuka ilikuwa radi, ndelemo, sijui nini, dunia inatikisika. Wakapiga kelele, Musa, yatosha, ongea na mwenyewe. Wakakimbia, kikimbia, walikimbia. Ndio maana Mungu anatumia wanadamu. Akiingia ndani yangu ananipa uwezo wa kuhubiri habari njema za Yesu Kristo kwa ndugu zangu wanadamu wenzangu. Kwa hiyo ninapohubiri hapa, nahubiri upendo wa Mungu kwako, ukweli ulivyo. Kama wanadamu wanasema ukweli unauma, lakini ndio dawa. Mtu angetaka upone angekupa aspirin, Kristo peni. Siku moja mimi nilidungwa Kristo peni, maumivu yake yalikuwa makali ya kutisha, kidogo nipige kelele kama mtoto, maumivu yake. Sasa maneno ya Mungu nikisema yanauma, maana yake yanakutana na uovu uliomo ndani yako. Dawa yake wewe ni kunyenyekea kwamba Mungu unasema na mimi, na mimi niko tayari, natubu dhambi kweli, natubu. Utashangaa ukitubu dhambi yako, Mungu anakukumbatia. Sasa njoo mwanangu, ulitenda hayo kwa kutokujua, ulidanganywa na shetani. Ni shetani liuongo linadanganya watu, linawaambia nitawapa hiki na hiki, lakini kumbe linawavuta kwenye uharibifu. Atakukumbatia, njoo mwanangu, ulitenda kwa kutokujua. Kijana, sikia maneno haya ya neema, maneno ya upendo kwako. Geuka, acha dhambi, acha dhambi, acha tamaa ya dhambi. Huwezi kushinda dhambi mpaka Yesu umemruhusu aingie moyoni mwako kwa njia ya toba ya kweli katika imani yake. Maneno haya ni roho tena uzima, yana nguvu tofauti na maneno yoyote yaliyoko duniani. Haya ni maneno ya Mungu yaliyoandikwa katika kitabu kinaitwa Biblia. Maneno haya yaliandikwa kwa uwezo wa Mungu mwenyewe, akiwajaa watu waanze kuandika sawa sawa na vile Mungu alikuwa anasema moja kwa moja nao. Kwa ni maneno ya Mungu, ni Mungu anazungumza na kizazi chetu, ni Mungu anazungumza na wanadamu aliowaumba, akiwavuta, njoo mnaosumbuka, njoo mnaoteseka kwa magonjwa, kwa mateso, kwa maumivu, magonjwa yanayotesa, maumivu yanayotesa, magonjwa leo yamekuwako ya aina mbalimbali ya kutisha, lakini ukija kwa Yesu kwa imani timilifu, anafagia kabisa, yanayeyuka, yanatoka, hawezi kukaa mbele yake. Napohubiri nguvu ya Mungu iko hapa. Ukikubali, wakati naenda kuhubiri utashangaa nguvu ya Mungu inatembea ndani yako, inayeyusha, inabomoa, inaangusha kila ngome za kishetani, inaponya magonjwa, inafungua vifungo, inakupa akili nzuri ya kumjua Mungu wako na kumkataa ibilisi na kumfukuza maishani mwako.
Ibilisi ni muuaji, ni muuaji. Ameingia kwako akuue, saa ikufe akuue, uende motoni, alafu akukute huko atakapokuja na yeye. Lakini leo nakuhubiri habari za Yesu, mwana wa Mungu anayekupenda upeo, anayekuita njoo kijana, njoo baba, njoo mwanaume, mwanamke, njoo msichana. Acha kudanganywa na maisha ya muda. Kuna watu walipita bwana, kama ni kuumbwa waliumbwa, tena wa vizazi vya nyuma waliumbwa pengine kuliko wewe. Walitetemesha dunia kwa uzuri wao, lakini saa ilipofika walioza. Na wewe utaoza. Huo mwili unaopenda utaoza tu, utaoza. Kama binti mmoja alidai hajali Mungu kabisa, hajali, anajiona kama yeye ni yeye. Aliguswa na ugonjwa, alihangaika kwa mapesa aliyokuwa nayo, yakapukutika, yakaisha. Mwisho ikafika mwisho, akajua hakuna tena kulia wala kushoto, mbele nyuma, chini juu. Ilibidi asalimu amri. Alipomkubali Yesu tu kwamba Yesu nisamehe na tubu dhambi, nguvu ya Mungu ilishuka, iling'oa kilichokuwa ndani, akaisikia afya. Akasema nimeteseka miaka mingi, kumbe njia ilikuwa fupi tu ya kupata uzima. Leo muamini Yesu Kristo, mkubali Yesu sasa na kwenda kukuombea. Funika macho yako, fuatisha maneno haya, tayari kwa wokovu wako. Sema, e Bwana Yesu, naja kwako. Asante kwa neno lako takatifu, nalipokea. Mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote na kuziacha, sitalizirudia tena, nisamehe. Nitakufuata na kutumikia siku zote za maisha yangu, sitaacha wokovu kamwe, kwa jina lake Yesu. Asante Mungu kunisamehe. Na mimi sasa nakuombea baraka Mungu. Mungu Baba, mguse ndugu huyu, mama yule, kijana yule, msichana yule na mtoto yule, kama alivyokupokea, ashuhudie mkono wako hodari wa wokovu, uponyaji wa mwili wake, afya, magonjwa yote yaliyo juu yake yeyuke, mateso yamwache. Ingilia kati ndoa yake na nyumba yake, watoto wake na mume wake, mke wake. Roho wa ukombozi aifurikishe ile nyumba yote, waone ukuu wako kama unavyowapenda. E Mungu, jitukuze kwa huyu msikilizaji aliyekubali, kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Dumu katika wokovu, tafuta kanisa la waliokoka vizuri, ishi pale, jifunze pale, mjulishe mchungaji umeokoka, atende kukuombea. Utashangaa baraka zitaanza kufuata katika jina la Yesu. Mungu akubariki, amen.
EAGT. Sibuka TV.